Mwanamke mmoja katika kijiji cha Usubuko huko Narok Magharibi ametiwa mbaroni mapema hii leo katika vita dhidi ya ukeketaji.
Ya.
Miyau nyamali ntasho akiti.
Idolta tenakata saai.
Kwenye makali ya kisu cha ngariba, cheche kali za maneno katika boma hili zikirushwa kutoka kwa mzazi huyu wa kiume aliyeshikilia itikadi ya ukeketaji.
Kamaa, kayieu enkayioni, ng'oru enkitok, ng'oru enkitok.
Hapa mwanawe wa kike wa pili akija kuokolewa kutoka kwa matayarisho ya kukatwa.
Akiti.
Saai, ndatoa saai.
Ni sawa, haina shida.
Tiyieki ake enkayioni ai.
Vita haina shida.
Eh.
Ni sawa, vita haina shida.
Eh, sawa. Tiyieki naa enkayioni ai.
Vita haina shida, ni sawa.
Eh.
Dada yake mdogo alikeketwa juma moja lililopita, na siku ya leo tumepata kwamba kuna dada yake wa pili amepelekwa Ololulunga Loitai ili kutahiriwa.
Ndio fununu zilizosababisha polisi na wanaharakati wa kupambana na ukeketaji kufanya msako mapema hii leo, wakiwa tayari kukabiliana na lolote watakalokutana nalo, alimradi tu waweze kuokoa maisha ya wale waliochimbiwa kaburi.
Sababu tulimtambua mama kwa umbali. Mama alitoroka kabla tufike na tukampata mzee. Tulipokuwa tunamhoji akawa ni mkali sana.
Msako uliokuwa ukilenga maboma matatu na kuokoa wasichana wawili, mmoja kati yao alikuwa tayari anauguza uchungu wa kisu cha ngariba kilichomkata usiku wa kuamkia leo. Licha ya kwamba alikuwa tayari ana uchungu wa kujifungua, alikeketwa kwa sababu ya kukosa kupitia mila hiyo alipokuwa mdogo.
Nilikuwa nataka kujifungua, lakini damu ilianza kutoka juzi. Ninasikia tu tumbo, lakini damu inatoka.
Kwa sasa mwanamke huyo ambaye ni mzazi wa kike wa mtoto aliyeokolewa anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Ololunga, na huku msako ukiendelezwa kumtafuta mama anayetekeleza kitendo hicho. Kazogunga, Runinga ya Citizen.